Ni wewe unayenisikia, unaona utupu wa ndugu yako au utupu wa mzazi wako. Mwingine unaota ndoto ni mzazi unashiriki kitendo cha zinaa na mtoto wako. Wakati mwingine unaota ni mtoto unashiriki kitendo cha zinaa na mama yako. Na kuna mtu ananisikia, unaota ndugu yako kabisa wa damu unashiriki naye ngono kwa njia ya ndoto. Jambo hili ni jambo usipolifanyia kazi ni hatari kubwa. Unaota ndoto unashiriki tendo la ndoa na wanyama. Hii ni hatari kubwa kama hujaifanyia kazi. Na wako watu, na pengine ni wewe nayeongea na wewe, wanyama unaota nao ndoto unashirikiana nao, na mwingine ndugu zako wa karibu unaota ndoto unashirikiana nao. Nataka nikupe maana alafu nikuombee, niombe na wewe. Ninaamini Mungu atakusaidia. Mungu atakuondolea kabisa hiyo hali. Lakini kumbuka kwamba maombi ya ufungulivu wa mambo kama haya si kuombewa mara moja. Unahitaji kufanya kama dozi, kuomba na kuomba na kuomba na kuomba. Kuna mtu anasema, mtumishi wa Mungu, wakati naingia kwenye maombi ndio naona hiyo hali inachachamaa. Inawezekana ni kweli, kwa sababu kadri unapoongeza nguvu ya kiroho, ile nguvu nayo inajaribu kuonyesha nguvu zake. Lakini baada ya muda mchache huwa ina kawaida kuondoka na kushindwa kabisa, kwa sababu huo ni utawala ambao adui ameuweka ndani ya mwili wako. Nataka nikupe maana kwanza uweze kunielewa. Ndoto za kuota unafanya zinaa na ndugu yako wa damu wa aina yoyote ile. Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume, haijalishi wewe ni mzazi, wewe ni nani. Ni ndoto hii kibiblia kwanza, kushiriki tendo la ndoa au kushiriki ngono na mtu ambaye una uhusiano naye kiundugu, jambo hili ni laana kibiblia. Yaani imelaaniwa na imekatazwa, na mtu akifanya hivyo amelaaniwa. Kwa hiyo manake nini? Manake kuna laana iko kwenye familia ambayo laana hiyo inakukula au inakula maisha yako. Ukiota ndoto hiyo, manake kuna laana ambayo iliwahi kutolewa juu yako au juu ya mtu aliyetangulia kwenye familia yenu, na hiyo laana haikuvunjwa, kwa hiyo imekuja kulipiza kisasi juu yako. Manake kuna nguvu ya uharibifu ambayo iko ndani yako, kuna nguvu ya kuleta madhara ambayo iko ndani yako, kuna nguvu ya kuleta giza ambayo iko ndani yako. Kwa hiyo kuna kizazi ambacho cha laana kinataka kitokee kwako, kuna kizazi cha uharibifu kinataka kitokee kwako. Madhara yake ni nini? Mtu anayeota ndoto za namna hii, ijulikane na ujue kwamba kuna laana iko inakutafuna, kuna laana ipo inatafuna maisha yako. Huenda iko juu yako kwa kuitenda wewe au waliitenda waliotangulia, na wewe ni sehemu ya mtu ambaye inabidi upate mapatilizi. Kwa hiyo unaota ndoto unajiunganisha huko ndani ya hiyo laana. Madhara yake au matokeo yake ni nini? Mtu unayeota ndoto za namna hii mara nyingi kama uko kwenye ndoa, basi ndoa yako haiwezi kuwa salama, kutakuwa kuna vita za mara kwa mara. Na kama hauko kwenye ndoa, basi utazuiliwa usiweze kuingia kwenye ndoa au usiweze kufanikisha mahusiano yako kupata utulivu wa kufikia hatima ya ndoa takatifu. Kwa hiyo utakuwa ni mtu ambaye unatangatanga. Lakini pia adui atakuchafua kwenye mambo mengi. Utajikuta ni mtu wa kukataliwa kwenye vitu vingi, na utajikuta hauna nguvu za kiroho za kudumu. Utakuwa na nguvu za kiroho za kipindi kwa kipindi, kwa sababu laana iko juu yako, na hiyo laana inakula maisha yako, itazuia mambo mengi. Na unaweza ukapata watoto kama unao, au watoto atakuwepo mtoto mmoja ambaye atakuwa ni teso kubwa katika maisha yako, kwa sababu kitakuwa ni kizazi cha laana kinaendelea, kizazi cha uharibifu kinaendelea. Kwa hiyo ni nini cha kufanya basi? Cha kufanya ni maombi na kuomba rehema mbele za Mungu. Omba rehema mbele za Mungu, takasa mwili wako, takasa macho yako, tubu kwa ajili yako na kwa ajili ya wale waliotangulia nyuma yako. Mungu ni wa huruma, anaweza kuachilia baraka na akaachilia msamaha wake na mambo yakaenda vizuri. Lakini kuna mtu ambaye unaota ndoto unafanya zinaa na wanyama. Hii ndoto ni ndoto mbaya, ni ndoto ya kuunganishwa na mizimu, ni ndoto ya kuunganishwa na madhabahu, ni ndoto za kuunganishwa na maagano, ni ndoto za kuunganishwa na madhabahu za kichawi. Na mtu anayeota ndoto za namna hii inaweza kapelekea pia akaota ndoto kama ana mimba, kwa sababu adui anataka azalishe majini, anataka azalishe nguvu za giza. Kwa hiyo anatumia wewe katika ulimwengu wa roho ili uweze kumletea uzao, ili uweze kumletea matokeo. Kwa hiyo utajikuta unaota pengine wakati mwingine mpaka ndoto kama unanyonyesha, unaota ndoto kama ni mjamzito. Ni nini? Ni kwamba tayari kuna kitu katika ulimwengu wa roho ambacho inabidi ukizalishe, na vitu hivyo ndivyo vitakavyokuwa ni viumbe vya kiroho ambao vinaenda kuleta uharibifu. Kwa hiyo vinazaliwa kupitia nani? Vinazalishwa au vinazaliwa kupitia wewe, mwanaume au mwanamke. Na wakati mwingine unaweza ukawa ni mwanaume ukaota ndoto wewe ni mjamzito. Ni jambo ambalo lipo. Ukaota ndoto na tumbo kubwa, ni mambo ambayo yapo. Kwa hiyo nini cha kufanya? Jitoe kwenye laana hiyo kwa kuvunja kabisa na kukataa. Lakini pia epuka kutazama picha za utupu ambazo zinaweza kukupelekea kujikuta umeunganishwa na kwenye vyama vya giza. Mara nyingi mtu wa namna hii au watu wa namna hii huwa wanaunganishwa pia kwenye vyama. Sio vyama vya kawaida, ni vyama vya makafara makubwa, ni vyama vya kazi za giza vya kiwango kikubwa. Lakini Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa neema, anaweza kukuondolea hiyo hali na akakurejeshea tena wepesi wako na mambo yako akaenda vizuri. Nataka nikuombee sasa, nataka nikuombee sasa na utaona ufungulivu. Mungu atakufungua katika jina la Yesu. Unaweza kuweka mkono kwenye tumbo lako. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba rehema kwa ajili ya mtu huyu. Ninatubu kwa ajili yake. Ninaomba msamaha. Ninaomba rehema. Kama wewe ni mwanaume, weka mkono kwenye kiuno. Gusa kiuno chako. Mwanamke, weka mkono kwenye tumbo. Kibiblia, mwanamke uzazi au uzao unawakilishwa na tumbo. Mwanaume uzazi au uzao unawakilisha na kiuno au viuno. Baba, katika jina la Yesu, ninamwondoa adui aliyesimama juu ya mtu huyu. Ninaiondoa laana iliyokaa kwenye mtu huyu. Hiyo laana ipande sasa, panda, panda, panda. Hicho chama ambacho kinakumiliki, huo utawala wa kuzimu ambao unakufuatilia, ambao umeweka makao ndani ya mwili wako, ninavunja kwa jina la Yesu hizo ndoto mbaya, hizo ndoto chafu ambazo zimekukamata, ambazo zimekutesa kwa siri. Wakati mwingine unashindwa hata kumwambia mtu kulingana na jambo limekaa vibaya. Ninalipua sasa hiyo madhabahu. Nguvu ya Mungu ipite hapo. Yes, naona kuna vitu vinaungua hivyo. Hivyo, hivyo, hivyo vinaungua. Huo utawala wa kuzimu unalipuka sasa. Huo unaondoka. Huo unaondoka, huo unaondoka, huo unaondoka, unaondoka. Funika macho yako vizuri. Kuna vitu vinakuachia sasa. Kuna vitu vinakuachia. Moto, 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 moto. Natuma moto mara 7. Moto, moto, hiyo nguvu inapita. Hiyo nguvu inapita. Naona kuna mtu unafunguliwa. Unasikia kupiga miayo. Mwingine unasikia kupiga kelele. Mwingine unasikia machozi yanakutoka. Mwingine unasikia kama kuna kitu kinatembea kwenye tumbo. Mwingine unasikia kiunoni mwako kama kuna vitu vinatembea. Kuna nguvu inapita hapo. Naona moto unapita na kuondoa kwenye agano la ndoto mbaya na kutenganisha na kila laana. Ewe laana, vunjika kuanzia sasa. Ondoka roho ya laana, ondoka agano la laana na kuondoa kuanzia sasa. Naipiga hiyo laana, napiga hilo lango la laana kwa jina la Yesu Kristo. Wakuachie kuanzia sasa, wayaachie maisha yako, mwachieni kuanzia sasa. Laana iliyowahi kufanywa hapo nyuma na ilipua kwa jina la Yesu. Na achilia damu ya Yesu Kristo iteketeze kila hatia, iteketeze kila mamlaka katika jina la Yesu. Ninavunja maagano yote, navunja ushirika wote ambao umeunganishwa nao kwa jina la Yesu. Moto kwenye kichwa, moto kwenye viuno, moto kwenye tumbo, moto kwenye hatua zako, kila mahali ambapo adui aliweka uharibifu, toa kila kitu, ondoa sasa, ondoa vitu vyako vyote. Uliweka wapi? Umeweka wapi? Toa kila sehemu, toa kila ulipoweka, kila ulipoweka agano lako naliondoa. Ninavunja maagano hayo, ninavunja ndoto hizo, zikuachie kuanzia sasa. Roho ya hofu na uoga, toka, chomoka, moto kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Ninakukemea na kukuondoa. Mwachie mtu huyu, hauna mamlaka kuanzia sasa. Nakutenganisha naye, hauna mamlaka, nakutenganisha naye. Toka katika jina la Yesu. Hizo ndoto nazivunja, nazifunga na kuzitupa nje kwa jina la Yesu. Wewe unazifuata usiku, ondoka, hauna mamlaka. Toeka, toeka, toeka. Na haribu kila vizazi vya giza vilivyofanyika katika ulimwengu wa roho. Na haribu kila kazi ya giza iliyofanyika katika ulimwengu wa roho. Wewe uliyefunga mambo mbalimbali, uliyefunga tumbo hilo, uliyefunga viuno hivyo, uliyefunga nguvu za mtu huyu, toeka kwa jina la Yesu. Mwachie kuanzia sasa, achia maisha yake kuanzia leo, akaone badiliko, akaone neema mpya, akaone wepesi mpya. Pokea nguvu, pokea wepesi katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini umebarikiwa na ujumbe huu. Ni wewe Mungu amekukusudia. Endelea kuomba na kuyarudia maombi haya. Unaweza kuachilia sadaka yako ya kujiambatanisha na maombi haya. Yatakusaidia na utaenda kuona badiliko kubwa na maisha yako. Unatamani kuwasiliana nami? Ulikuwa unatamani mara nyingi lakini adui anakuzuia. Basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa, au andika Pastor Godwin Ndelwa. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.